Video na picha zinazozidi kusambaa katika mitandao ya kijamii ni dhihirisho kamili ya utekelezaji wa amri ya kutotoka nje, ila wengi wanahoji jinsi amri hiyo ilivyotekelezwa baada ya kusababisha mabaya kushinda mazuri.
Then hizi magari unaona ziko mbele zote zote wamechukua keys, so there is no way ati zinaweza zikapass.
Kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda, hata hivyo, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ametetea hatua hiyo ya maafisa wa polisi, akiashiria kuwa ulazima wake ulitokana na mapuuza ya mikakati ya Wizara ya Afya kati ya wenyeji wa Nairobi licha ya makali ya virusi vya korona kuongezeka kila kuchapo.
No passing, no going to town and no moving out of town. They have said until 4 a.m. in the morning, and it's an order from above.
Kianda ameweka wazi kuwa wakazi wa Nairobi ambao hutumia barabara kuu watalazimika kushuhudia hali sawa na hiyo hadi pale kafyu itazingatiwa ipasavyo. Wataalamu wa afya wameainisha hatua hiyo ya ghafla kama chanzo cha usumbufu mkubwa wa huduma za afya. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Amref barani Afrika, Daktari Githinji Gitahi, kupitia mtandao wake wa Twitter, anaashiria kuwa hatua ya serikali haikuzingatia mazungumzo ya kitaifa na ushiriki wa jamii kuhusu ulindaji wa maisha, ambayo ni nguzo kuu katika uzingatiaji wa mikakati ya kudhibiti msambao wa COVID-19.
Tumekuwa stuck hapa.
How long have you been here?
2 hours.
2 hours.
Yes.
And you're taking the baby to the hospital?
Yes.
Kwa upande wake, rais wa chama cha matibabu KMA Daktari Were Onyino anadai kuwa iwapo mkondo huu utaendelea, basi sio tu huduma za dharura, hasa wakati huu tunaposhuhudia wagonjwa wanaohitaji huduma hizo zitakazochelewa, bali pia wahudumu wa afya wanaotakiwa kubadilisha zamu huenda wakachelewa na kusababisha shinikizo kubwa kwa vituo vya afya ambavyo kwa sasa vinapitia wakati mgumu. Ben Kirera, K24, Wikendi.